Haraka please. Kwa niaba ya our principal Patrick Torore, mimi ni naibu wake.
Machang ng'alek chekemwoe, kimeche kityo kesom bishop nenyon nekikonetech.
Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa sababu niko na swali moja nataka niulize. Sijui niulize nisiulize. Nataka niulize network ya William
The members speak first, but he also gave me a condition that when you speak kindly, he has
Ongen ole kakekwany kakwamis. Nguno sai imi as kocham ingen ine ile.
Asante sana. Kesha, karibu.
Kilap, Baringo, Gesairo from
Endelea hiyo mambo sana. Hiyo ndio utanikumbuka nayo, nilikuja hapa na nikakuombea.
There is no shortcut to presidency in this country.
Correct.
So those of us who are trying to use the back door, there is no shortcut.
Kama unataka kubadilisha serikali, jinsi ya kubadilisha serikali is very clear. It is either through the ballot or any other grounds. Hakuna mahali serikali itabadilishwa kupitia nyuma ya mlango.
Unaimba kutoka sehemu yako one term. That is your right. Mimi pia ni right yangu nasema two term. Kila mtu ako na right yake. Na hata kama unasema ni one term, one term ni miaka 5. Wewe kwa wa quarter unatupimia term yetu aje? Na wewe ni wa quarter wewe. Ati kwa sababu umesema one term, umeenda umevunja supermarket. Umesema one term, mmeharibu maduka za watu. Wednesday mmekimbizana, mnachoma mpaka police station. Mmekimbizana, mnachoma ofisi ya DC. Mmekimbizana, mmechoma kotini. Jioni ikafika, giza ikatokea. Tukaamka Thursday. Ala, nani rais bado? So what did you gain? Hebu tukiangaliana hivi.
Last month, in the city of Los Angeles in the United States of America, there were demonstrations against the operations of President Trump. Within 1 week, all those people that had burnt other people's car, they had been taken to court. Said, as we speak, they are in prison. What is so special about Kenya? Kwa nini watu wakivunja sheria hawachukuliwi hatua? Kwa nini wakipelekwa kotini wanawachiliwa kwa shilingi 500? And nobody should be above the law.
Tunataka kuambia DPP, tafadhali take action. All security organs take action. Hatuwezi acha serikali yetu isumbuliwe na mtu mmoja ambaye anasema is a truthful man, na kwa kweli yeye ni mtu wa uongo na uongo, uongo mtupu.
So I want to ask government wa withdraw all the parts ya president, former president, huyu Vice President Kalonzo Maraga. Na mimi nataka niulize Law Society of Kenya to register David Maraga from LSK, and I'll be petitioning as a lawyer in this country. As a lawyer in this country, I'll be petitioning that his name it be struck off LSK roll for dishonor that he has brought to this country. Na mimi nataka niambie rais hapa Nandi, sisi ni tuta. Sisi ni tuta. Hatuna gospel nyingine. Na watu wakicheza, sijaenda mali na ile miaka yangu ya 14. Tunaweza weka hiyo 14, ni number 7 is a good number that the Lord has allowed us. Tunaweza fanya hiyo maneno, wasitutishe. Mimi nataka niulize wale wanaopingana na William Ruto, tukutane 2027. Na baba hapo ndani. Baba hapo ndani.
Hawa wenye wameingia juzi siasa, hata hawajaangushwa, hata hawajaweka jina yao kwa presidential ballot, wameanza kujaribu kuhangaisha wananchi. Let them wait until 2027 ndio watest jinsi ya kuangushwa.